Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Ya, tuko hapa na Juma Lokole bwana, pamoja na ISAZAM.
Sawa.
Hawa ni machawa wakubwa wa WCB.
Wa Mondi. Hatari sana, hatari mno. Au
ISAZAM anasema kwamba unasema
nasema hao ndo watu ambao wanampenda Mondi kindakindaki. Nani Baba Levo alisema kwamba yule nani yule ambaye alileta bendera, mambo ya bendera nini yale, yule jamaa wakazi, kwamba wakazi kumchafua Diamond, yani hicho kitu amekosea sana.
wakazi.
Angeanza kwanza kutu sisi, yani kabla hajamfikia Mondi aanze kwetu sisi, ili tupambane. Yani akwambia hatuwezi kukubali Diamond achafuliwe na sisi tupo. Yani ogopa sana watu ambao una watu sio mapolisi hao bado sana, maana Diamond kuja afikiwe Diamond ni kazi mno. Kwa hiyo machao ameisha, anaingia serikali sasa. Kwa muda Diamond anasema kwamba huniwezi serikali, wanaingia serikali, mmeimaliza serikali, mnamfikia Mondi sio leo. Kwa maana yake Mondi ana watu ambao wana mdefense kabla ya kumfikia yeye. Lakini ISAZAM wanampenda sana.
ISAZAM anasema kwamba anamwomba sana Mwenyezi Mungu kama ni kufa aanze yeye, alafu ndo afuate Diamond Platnumz.
Sawa. Abaki.
Ni ving'ora tu siku akifa kwamba Diamond yuko anaingia, wanakuja kwenye msiba wake. Diamond Platnumz wanakuja kwenye msiba wa ISAZAM.
Kwa maana yake yeye anafurahi vingola kwanza msiba wa dunia ogopa sana.
Kwenye msiba alikuja mpaka Diamond.
Kwa mpaka Diamond alikuja. Sasa ila watu manake hapo juu huyo mtu huyo ana upendo wa hali ya juu. Lakini watu wanasema kwamba ISAZAM hiyo alisema kwamba unajua nikifa mimi, akifa Diamond mimi sitoweza kusaidia watoto wake Diamond. Lakini siwezi kuwasaidia, anasaidia.
Hata watu wengine pia siwezi kuwasaidia kama ambavyo anawasaidia Diamond.
Na akasema kwamba lakini mimi nikifa na najua ISAZAM mwana watoto, Diamond akasema kwamba huyu jamaa alikuwa chini yangu, anaweza kawasaidia watoto wangu.
Diamond atawasaidia.
Unaona? Kwa hiyo hicho ndio fact ambazo alizitoa kwamba nikifa mimi
Ni vipi lakini mimi naona kama point imesimama.
Ya, unajua kama muhimili kwenye familia sehemu yoyote ambapo kama unajua hapo mshikaji waga huyu anatusaidia vitu vingi sana. Sasa akiondoka huyu sisi hatuwezi kufanyaje? Tukasema ni bora sisi hata mimi niondoke aendelee kusaidia familia. Yaani sana mtu ambaye anasaidia familia. Kwamba sisi hapa ndo tunamtegemea hapa nyumbani. Ikitokea sasa ameondoka mimi siwezi kuendesha hii familia. Ni bora mimi niondoke aendelee kusaidia watu wengine. Ndio anachokuwa anamaanisha ISAZAM. Bora sisi tuondoke.
ISAZAM anasema hivi.
Akifa Diamond sisi tutaathirika. Allah mweke Diamond bwana.
Asife leo Simba.
Asifi leo wala kesho.
Kwamba akifa Diamond wao watahaha, wataathirika, wataaibika, wataonekana ni watu wa ajabu, mlikuwa mnavimba, yako wapi?
Tutahaha, tutaathirika. Yako wapi?
Kwa maana mtu mpaka anaogopa.
Anasema
Tutufe sisi kwanza, atuzike. Ving'ora tu. Msiba ISAZAM. Oh, Simba anakuja hapo.
Tufe sisi atuzike, ni ving'ola tu.
atuzike. Msiba ISAZAM.
Ving'ola, Simba anakuja kwenye msiba wa Azam. Aise, hatari sana. Yaani hayo ni maombi makubwa sana na dua za hivyo waga zinafika. Yaani mtu anaongea kitu kutoka moyoni. Na kweli Mungu anazidi kumpa umri mshikaji, umri mrefu sana. Anaweza kaishi sana kwa sababu ya dua kama hizi. Kwa sababu kuna watu ambao wanakuombea Mungu huyu mweke. Na hii hapa kaiongea live kwa waandishi wa habari. Je, zile dua ambazo anaenda msikitini kuswali na anapoanza, kwa sababu tunaomba tuombee rafiki, ndugu na jamaa. Lazima anaendelea kumpa maisha marefu huyu mtu, ili niendelee kuneemeka kupitia yeye, kwa sababu wewe ndio una makusudi ulimleta duniani kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Endelea kumweka, japo nasema kama vizuri havidumu.
Wewe bora ufe wewe.
Sisi kwanza.
Ufe wewe
Yani kama Diamond yuko hapa. Lisa zile zile grrrr, sisi tufe kwanza sisi.
Hatari sana. Kama ni risasi zinapigwa, kama Diamond yuko hapa zile kikikiki, yeye apigwe kwanza, Diamond abaki.
Tukae pale mbele pale.
kwenye jeneza.
Tuanze kufa sisi kwanza ndo anze apate yeye.
Hatari hiyo.
Kwa mtu yote Diamond anamzuru kwanza tufanye sisi kwanza.
Kama kuna mtu anamzuru Aanze na kina Isazam.
Isazam.
Alafu sisi maana yake ni wengi. Yaani ni wengi, sio Isazam tu. Aanze na sisi wale wote ambao wanamtegemea.
Manake Diamond Platnumz.
Ama ni juisi maji kwanza nionje mimi kwanza ndio nionje. Ndio.
Yaani hata kama atakuwa ametia sumu kwenye chakula, kwenye juisi, kwenye maji, aanze yeye kwanza, ayaonje afe.
Kuonja hiyo juice.
Alafu baada ya kwamba nitaonja mimi baada ya dakika 10, utafata wewe. Alafu ndo mambo mengine yaendelee kama kawaida kwa wengine. Hiyo ni Isazam.
Juma Lokole akaja akasema Allah atampa maisha marefu inshallah.
Okay.
Akaja akasema Mwenyezi Mungu ni wetu sote. Kwa sababu kwamba sisi, anasemaje huyo? Anasema kwamba sisi wewe na nani brother? Kwamba sasa anasema kwamba sisi wewe na nani?
Anauliza sisi. Kina Juma Lokole hao wote wanani wengi.
Huyo anasema kwamba ujue hata mie nilitaka kusema hivyo hivyo. Sema nilichogundua kwa huyu mshikaji ni mnafiki, hana lolote, anaogopa kufa. Anasema kwamba yeye na chawa wenzie.
Na chao wengine utakina B level bar.
Sasa kwamba kabisa kabisa mimi mwenyewe Diamond anilipi, ila naishi kupitia yeye. Naendesha maisha yangu kupitia yeye. Jina lake kupitia jina lake. Kwa hiyo akifa ni athari kubwa sana kwetu. Wanajiita Simba wa Morogoro.
Sima Morogoro, mshikaji mmoja hivi ambaye ni shabiki mkubwa wa Diamond. Kwa anakuambia anaendesha maisha kupitia Mondi.
Japo halipi.
Licha ya kuona hata hajawahi kukutana na Mondi, hata kulipwa hela hapo kwamba hapo shika dogo hela mshahara, ila anaendesha maisha yake kupitia Mondi. Kwa hiyo Mondi akija kukata moto, basi yeye pia mambo yatakuwa yameharibika. Hatari.
I say. Watu kama hawa wanaishigi sana bwana.
Ya, wewe mtu hivyo ogopa sana, mtu anakuombea dua za hivyo. Wewe unafikiri unakuta hata mtu kukuombea kwamba aishi sana, unakuta hata wawili au mmoja kwamba huyu jamaa aishi sana ise. Kwa hiyo manake wengine watakuta atajua kuombewa kabisa huyu labda na mzazi wako tu kwamba da mwanangu endelea kuishi sana hivi kama vile. Lakini hao wanajitokea mashabiki tu ambao wanakupenda sana kwenye maombi yao wanakuwa na kuweka.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, manake hapo kwanza mmecheka maisha marefu, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba chawa mpya huyu. Kwa sababu kwamba yani unamsifia mwanaume mwenzio kupitiliza isee. Huyu mwingine akaja akasema mnavyotokwa mishipa ya shingo kwa jasho la mtoto mwenzenu ili mradi tu mpate mnachotaka. Pumbavu kabisa nyie.
Okay.